Sasa Moses, bila kupoteza muda, kuna kazi mbili hapa za kufanya kutokana na weledi wako. Kuna kazi moja inahitaji uzoefu wa kutumia kompyuta, kuna nyingine ni ya kawaida tu, hata usipojua kutumia kompyuta unaweza ukaifanya. Je, unaweza kutumia kompyuta? Hapana, najua kidogo lakini sina uzoefu mkubwa wa kutumia kompyuta. Okay, sio tatizo, sio mbaya. Sasa nitakuweka pale reception, mapokezi pale. Kuna mkataba hapa nitakupa ujaze, alafu utaendelea na kazi. Asante sana, nashukuru mkubwa. Hata hiyo ni kazi nzuri sana kwangu ukilinganisha na kugonga kokoto. Kumbe ulikuwa unagonga kokoto, ndio maana shangaa naona mwili mkubwa huo. Sasa Moses, umepata kazi nzuri sasa. Hebu itumie hii nafasi vizuri, fanya kazi kwa bidii, kwa weledi. Mimi nikiona unafanya kazi vizuri na kuongeza mshahara. Usijali mkuu, mimi nitafanya kazi kwa weledi hadi utashangaa, kwa sababu najua nilikotoka, sitaki kurudi tena kule. Sawa Moses, afu kingine hizo ndevu za kufungafunga hizo mimi sizitaki. Hebu nenda kanyoe ndevu vizuri, kwa sababu pale reception wanakuja watu wa aina mbalimbali hadi maraisi. Sawa bosi, nimekuelewa. Na kuahidi kesho nitakuja vingine hapa. Okay, ngoja nikupe mkataba wa kazi ujaze. Sawa mkuu.
Mpemba, huyu mke wako anaonekana na tabia za kichawichawi, lakini hapa amedunda. Yaani hapa ataroga mpaka atatembea na kichwa. Mimi sirogeki.
Ni kweli kabisa. Halafu huyu mwanamke mie hata simuelewi. Mbona ataka kuroga hadi watu ambao hawahusiani naye?
Anataka kuwaroga akina nani?
Ataka kuwaroga Mwahija na Mwantumu.
Yaani huyu dada nahisi amechanganikiwa. Sasa anataka kuwaroga hao, amemkosea nini? Yaani kwa taarifa yake sasa awaroge hao hao. Hapa akiroga haparogeki.
Mi mwenyewe nishaanza kuwa na wasiwasi. Huyu aweza kuniroga hata mimi huyu.
Endeleeni mlichokuwa mnakiongea, nimeyasikia yote, mnaongea ujinga nyie. Sasa kwa taarifa yenu, nishaanza kuwatengenezea kibomu. Kibomu chenu kipo kwa mganga. Yaani hii nyumba nitaigeuza pango la wachawi.
Na wewe unacheka nini?
Na kucheka wewe unavyomwogopa huyu mjinga. Yaani mimi huyu simuogopi hata akaroge katikati ya bahari. Muda wa kuishi kwenye hiki kijumba naona saizi unaisha. Suni tutahama humu. Namwombea mume wangu Moses afanye kazi kwa bidii ili apate mafanikio makubwa, maana nimechoka kukaa kwenye hiki kijumba, tuhame. Na huu ndo muda wa kurudi nyumbani. Sasa hivi hapa atafika, maana nimemisi. Karibu, ingia. Moses, mbona umebadilika usoni?
Nilijua tu utaongea. Nimebadilisha staili ya ndevu kwa sababu ya sehemu ambayo nimepangiwa kufanya kazi.
Yaani ndio umezidi tu kuwa handsome boy mume wangu. Pole na kazi, karibu njoo kae.
Asante mke wangu. Simama basi mara moja nikuhagi kwanza. Jafari, naona penzi limenoga sasa na shemeji. Ndiyo, sina namna kaka, itabidi tu nitulie na huyu mwanamke. Sitaki tena kurukaruka. Hakika mnaendana sana. Hapa Jafari umepata mwanamke, utulie sasa mdogo wangu. Kaka, yani niamini, mimi sasa hivi sitaki ujinga. Nataka nitulie na huyu mwanamke, nitafute hela. Kweli Jafari, itapendeza sana. Shemeji, mimi nisiwe mnafiki, mmependeza sana leo. Nimeipenda hii sare yenu.
Kweli shemeji, asante sana. Na mimi nataka nikuone kesho umevaa sare na bebi.
Usijali shemeji, kesho nitakuja naye hapa sokoni umuone. Huyu ndo mwanamke sasa Jafari. Mwanamke anaonekana ana heshima na busara. Kweli kabisa kaka, mimi mwenyewe nimeona.
Hivi ni macho yangu au wewe si Mariam? Ndio mimi Mariam Kiuno, mwingine wa kuchonga. Ehe, nikusaidie nini we Msukuma?
Yaani we dada una roho mbaya sana. Toka nilale na we ile siku moja hukunitafuta tena au kulifurahia penzi langu.
Alafu we Msukuma, naona unanichanganya akili. Mimi nimekuja kukaa huku mbali, sitaki kuongea na mtu. Nimekaa huku nifikirie mambo yangu yataendaje. Kuna umati wa watu unanichanganya akili. Nataka niwafanye kitu mbaya.
Yaani kwa hiyo Mariamu hukumbuki chochote kuhusu mimi. Unawaza tu hao watu.
Nikukumbuke wewe kwa lipi? Ninachokumbuka kwako ni kile kiuno chako kigumu na ile 3,000 ulionipa baada ya kulala na wewe.
Mungu wangu, we dada, mbona umekuwa na maneno ya shombo hivi? Au una ujauzito?
Naachaje kuwa nao tena, una miezi 2 kabisa.